Rais. Mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mnukuu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika mkutano wake mmoja alisema, ninaomba muwapange wa machinga. Hayo ndiyo maneno aliyosema. Hakusema naomba muwafukuze wa machinga, hakusema naomba muwapige wa machinga, hakusema naomba muwavuruge wa machinga. Mheshimiwa Rais alisema naomba muwapange wa machinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili lilileta mambo ya ajabu. Dhana ya Mheshimiwa Rais wapange wa machinga ilikuwa njema, nzuri, yenye maana na yenye tija kwa wamachinga wenyewe. Mali zao, bomoa mabanda yao, haikuwa dhana ya Mheshimiwa Rais, na hii inaharibu dhana ya ujumla ya utawala bora kwa wale watekelezaji walio chini. Nikupe mfano. Mheshimiwa aliposema wapangeni wa machinga, hakumaanisha wafukuzwe. Kupangwa wa machinga sio lazima uwaburuze ukawaweke kwenye kibanda. Dhana ya machinga, machinga anamfata mteja, machinga hafatwi na mteja. Hiyo ndiyo dhana ya machinga. Ukimchukua machinga ukamweka kwenye kona, ukamweka kwenye duka, sio machinga tena. Nikupe mfano Mheshimiwa Mwenyekiti. Sehemu kama Uingereza kwa mfano, ukienda Tottenham au East London, kuna nyakati ambazo wanafunga mitaa kuwaruhusu wale vendors wauze vitu vyao. Hata wakati mwingine, wakati fulani hapa, wakati wa utawala wa Mzee Kikwete, ile barabara yetu ya karibu na makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, Jumamosi walikuwa wanafunga ili hawa watu wauze vitu vyao. Nilitegemea watendaji wenye akili yenye kupanga vizuri wangewaza baadaye ya kuwafukuza wamachinga wawe angalau na machingas day, waseme wamachinga, fanyeni kazi yenu Jumatatu au fanyeni kazi yenu Jumanne au Jumatano, kuwe na siku mojawapo ambao mamachinga wanaruhusiwa kufanya kazi zao ili kuruhusu utaratibu mwingine uendelee. Ukifanya kama ulivyofanya kwa wamachinga leo, na kuhakikishia wamachinga watarudi tena mitaani kama kawaida. Huwezi kuwaweka kwenye banda wamachinga na ukafikiri watakaa pale. Alafu Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa machinga ni fans wetu wakubwa wa uchaguzi na ndio wapiga kura wetu wakubwa sana. Tunapowavuruga leo, watatuvuruga siku chache zijazo, tutavurugika kweli kweli, na tutuzifanya hatuoni. Kuna msomi mmoja aliwahi kusema, akasema ni afadhali kisu cha daktari kinachopasua ngozi kwa lengo la kuponya kuliko dawa ya kuondoa maumivu inayomponya mtu kwa muda alafu ikampeleka kwenye maumivu ya kifo. Lazima tuseme ukweli kwenye swala la machinga, we are on the wrong destination. Tumeenda vibaya na wamachinga hawa watatuhukumu siku chache zijazo. Sasa kwa kuwa kwenye kata ya Kawe, Mikocheni, Bunju na maeneo mengine ya jimbo la Kawe nina wamachinga wa kutosha, ninaomba nijitoe kabisa kwenye hii swala la kuwakimbiza wamachinga na kuwapeleka kona moja baada ya jingine kwa mambo ambayo wangeweza kutengenezewa na wakakaa vizuri na wakaenda vizuri. Kwa hiyo hapa hatujaenda vizuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kuna baadhi ya watu wanamharibia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alikuwa na maana njema kabisa, wapangwe wa machinga. Kupangwa, angesema bwana wa machinga, fanyeni shughuli zenu za machinga Alhamisi peke yake, siku zingine mtulie nyumbani. Hiyo ndio maana ya kupanga machinga. Huwezi kusema wamachinga wajipange wakati ni watu wenye njaa, wanahitaji chakula. Na after all, kusema ukweli, hatuwezi kufikia mpangilio kwa viwango vya Ulaya. Hii vurugu mechi yetu ya machinga ndio utalii wenyewe ule kwetu huku. Hii mismatch ya machinga ndio yenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema hapa hatujaenda sawa, na lazima tujue lile soko la Ilala la machinga litengenezwa, halina machinga mle sasa hivi. Tunatengeneza masoko mengine ya machinga, hayatakuwa na machingas, machingas wataendelea kuzuura mitaani. Kwa hiyo lazima tuwe na namna nzuri ya kuwahenda hawa mabwana, kwa sababu nao ni Watanzania wenzetu. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba utumie dakika moja kuhitimisha, Mheshimiwa Gwajima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika zangu zimekimbia haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nihitimishe kwa kusema ni vizuri viongozi wetu wakubwa wanapotoa maelekezo, watekelezaji walio chini waangalie modality nzuri ya kutekeleza hayo yaliyosemwa na kiongozi, ili kuondoa kumfanya kiongozi aonekane ameharibu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Tumefika mwisho uchangiaji upande wa waheshimiwa wabunge.